Wa nchi, mabinti wa nchi au mabinti wa nchi, ina maana sio kuna wana wa Mungu na wana wa watu, na wana wa Mungu wanatokana na uzao wa Seti, na wana wa watu wanatokana na uzao wa Kaini. Na wana wa watu walikuwa wamesambaa katika nchi za tambarare, lakini wana wa Mungu walikuwa karibu na Edeni katika vilima vilima. Na Mungu alitegemea siku zote wangebakia huko, na hakutaka kizazi hiki cha wana wa watu wachangamane na wana wa nini? Wana wa Mungu wachangamane na wana wa nani? Wa watu. Na hata leo hii pamekuwa na michanganyiko mingi kati ya wana wa Mungu na wana wa watu. Tuombe. Baba, asante kwa rehema zako kutupatia nafasi hii katika jioni ya leo. Ruhusu sasa tusikilize ujumbe wako, maana tumeomba katika jina lako, amen. Kwa hiyo nimeanza kusema habari ya wana wa Mungu na wana wa nini? Wa watu. Na ndiyo maana Mungu anakasirika, anaigarikisha dunia kwa sababu wana wa Mungu hawakusikiliza maagizo waliopatiwa na Mungu, hawakusikiliza kile walichopatiwa. Asanteni wanakwaya kwa kueleza habari ya Samsoni ambaye alikuwa upande wa wana wa nani? Wa Mungu, naye akateremka akaenda wapi? Wapi? Timna. Akakutana na nani? Na wana wa nini? Kwa hiyo kumekuwa na kundi kubwa la watu ambao wanaitwa wana wa watu wa Kristo au wa Adventista wa Sabato, ambao wanaitwa kwa jina la Yesu, ambao wameitwa watoke katika Babeli nao watembee kuwa wana kama wana wa Mungu. Wanatembea mara nyingi wanajisahau. Tunazungumzia habari ya Shekemu katika kitabu kile cha Mwanzo 34 fungu la kwanza hadi la tatu linasemaje?
Linasema hivi: Basi Dina binti Lea,
Basi Dina binti Lea,
ambaye Lea alimzalia Yakobo,
ambaye Lea alimzalia Yakobo,
akatoka kuwaona binti za nchi,
akatoka kuwaona binti za nini?
Za nchi.
Za nchi.
Shekemu mwana wa Hamori,
Shekemu Shekemu mwana wa Hamor, Mhivi, mkuu wa nchi,
Mhivi, mkuu wa nchi, akamwona akamtwaa akalala naye,
akamwona akamtwaa akalala naye, akambikiri,
akambikiri, moyo wake ukaambatana na Dina binti Yakobo, akampenda huyu msichana,
moyo Yakobo akampenda msichana huyu,
akasema na huyu msichana
akasema na huyu msichana, sikiliza alisemaje, kwa maneno gani?
kwa maneno mazuri, Mazuri.
Mazuri. Mara nyingi watu wamejichanganya na binti za nchi, na kujichanganya huku kunapelekea kwenye uasi. Alichukua jina kabisa la hili eneo, na anapokutana na huyu binti, huyu kijana anampenda naye anambikiri. Huyu kijana analala na Dina, naye anapolala na Dina anamharibu usichana wake, anautoa. Na ilikuwa ni desturi ya uzao wa Ibrahimu kwamba wao wanatahiriwa, na waliotahiriwa hawakutakiwa wachangamane na mataifa ambayo hayakutahiriwa. Hawakutakiwa waoe, hawakutakiwa waolewe katika mataifa haya. Hivyo hawakutakiwa kabisa kujifungamanisha na hawa. Huyu binti Dina, huyu binti akawaona wana mabinti wa nchi, Akatazama vaa yao, alipotazama wanavyovaa akatamani kuwa kama wao. Alivyoangalia wanavyotembea kwa maringo na madaha, akatamani kuwa kama wao. Alipoangalia na kutamani wanavyokula, akatamani kuwa kama wao. Alipotazama na kutamani wanavyoabudu, akatamani kutoka kuwaona. Hakutakiwa atoke ajichangamanishe nao. Leo hii pamekuwa na watu wengi ndani ya kanisa wanaoitwa washiriki ndani ya kanisa, wanataka wajichangamanishe na mataifa. Sifa za binti za nchi. Wakorintho wa kwanza 6 fungu la 9 na fungu la 10.
Inasema hivi: Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Biblia inasemaje? Au hamjui ya kwamba wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Msidanganyike.
Msidanganyike. Sikiliza hao watu wanaotajwa.
Waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu,
Waasherati hawatarithi ufalme wa Mungu, wala wanaoabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala wale wanaotamani, wala walevi, wala wanaotukana, wala wanyang'anyi hawataurithi ufalme wa nani?
wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyaji wa Mungu.
Wa Mungu. Ni baadhi ya sifa za binti za nchi. Jitazame na jiulize, una sifa gani kati ya hao wanaotajwa? Waasherati ni wale ambao wanafanya dhambi, wanazini, wale ambao ni wazinifu ambao wanafanya hayo kabla ya ndoa. Wazinifu ni wale ambao wanaenda nje ya ndoa za watu. Lakini yametajwa mengi hapa ambayo yanataja sifa za mabinti wa nchi. Lakini pia katika Ufunuo 22 na lile fungu la 15 Biblia inasemaje?
Anasema hivi: Huko nje wako mbwa,
Huko nje wako nini?
Wako mbwa, na wachawi, na wazinzi, na wauaji, na hao waabuduo sanamu,
Wako mbwa, na wachawi, na wazinzi, na wauaji, na hao waabuduo sanamu, na kila mtu apendaye nini?
na kila mtu apendaye uongo, Uongo, na kuufanya.
Uongo, Na kuufanya. Hao ndio watu ambao ni mabinti wa nini? Wa nchi. Lakini sio hivyo tu, ndani ya Shekem hawa hawakosekani. Waabudu sanamu katika Warumi 1 lile fungu la 25, 24 na 25.
Kwa ajili ya hayo, Mungu aliwaacha
Kwa ajili ya hayo Mungu akawaacha katika tamaa za mioyo yao, waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao, kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya nani?
katika tamaa za mioyo yao, waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao, kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya muumba, Ya muumba.
Ya Muumba. Lakini jambo la pili, wazinzi, Yakobo 4 fungu la 4.
Fungu la 4.
Yakobo 4 fungu la 4.
Anasema hivi: Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba
Inasemaje Biblia? Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba
kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu?
kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu?
Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia
Kila anayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu.
hujifanya kuwa adui wa Mungu.
Ninapenda tena fungu fulani katika kitabu kile, hiyo haipo kwenye zile, lakini Yohana 17 fungu lile la 9.
Yohana 17 Mimi nawaombea hao,
Fungu la 9. Mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu,
siwaombei ulimwengu, bali hao ulionipa,
bali hao ulionipa. Haleluya.
kwa kuwa hao ni wako.
Kwa kuwa hao ni wako. Kwa hiyo hata Yesu hakuombea ulimwengu. Leo tunaombea ulimwengu, lakini Yesu mwenyewe aliyowaombea ni wale ambao wanamwamini. Hebu nenda lile fungu la 20.
Yohana 17:20 anasema hivi, wala si hao tu ninaowaombea,
Anasemaje? Wala si hao tu ninaowaombea. Hakuombea tu wanafunzi tu,
lakini na wale watakaoniamini
lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno la mitume.
kwa sababu ya neno lao.
Hebu soma fungu la 15 na 16.
Hiyo Yohana 17:15 anasema hivi, watoe katika ulimwengu,
Na 16. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu,
bali uwalinde na yule mwovu,
bali uwalinde na yule nani?
na yule mwovu.
Na yule mwovu.
Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa nini?
Wa ulimwengu.
Wa ulimwengu. Sisi sio wa ulimwengu kama Yesu ambavyo sio wa ulimwengu, na hakuombea ulimwengu, maana alituombea sisi, aliwaombea watakatifu wote. Ulimwenguni kuna dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi nimefanya nini? Nimeushinda ulimwengu. Yeye sio wa ulimwengu huu na sisi sio wa ulimwengu huu. Matendo yetu hayatakiwi yawe sawa na wa nini? Na ndiyo maana Dina hakuwa mwana wa nchi, hakuwa katika binti za nchi, alikuwa binti wa Mungu, alikuwa binti wa wana wa Mungu. Hivyo alitakiwa atembee kama mabinti wa wana wa Mungu wanavyotakiwa, alitakiwa aishi kama wanavyotakiwa. Na ndiyo maana leo watu wengi wanatamani waishi kama binti za nchi. Hebu tuendelee katika kitabu kile cha Walawi 18 fungu la 20.
Inasema hivi, usilale na mke wa mwenzio
Inasemaje? Usilale na mke wa mwenzio
ukajitia unajisi naye.
ukajitia unajisi naye.
Naye.
Anayelala na mke wa mwenzake huyo ni binti wa nini? Wa nchi. Lakini jambo lingine, anasa, katika Yakobo 5 fungu la 5.
Fanya anasa katika dunia
Mmefanya anasa katika dunia
na kujifurahisha kwa tamaa,
na kujifurahisha kwa tamaa.
mmejilisha mioyo yenu kama siku ya machinjo.
Mmejilisha nini?
Mmejilisha mioyo yenu
Mmejilisha mioyo yenu kama siku ya machinjo.
kama siku ya machinjo.
Kuna watu ambao anasa zinatawala maisha yao. Kuna watu ambao siku ya Sabato wanaenda kuangalia mpira. Pakiwa na Simba na Yanga, siku hiyo kwaya haina wateja. Pakiwa na mpira, siku hiyo mashemasi wako kwenye mpira.
Haleluya.
Pakiwa na mpira, siku hiyo wazee wa kanisa wako kwenye mpira. Kuna watu anasa za ulimwengu zimetawala mioyo yao. Wapo watu wakishaangalia maigizo wanajua kuna igizo lingine linafuatia Sabato inayokuja, wanajipanga kuangalia maigizo na tamthilia. Kwaya zinakufa, maidara yanakufa, watu wanaangalia season. Anasa za ulimwengu huu. Hao ni mabinti wa nini? Wa nchi. Mambo ambayo yanatakiwa yaonekane kwa mabinti wa nchi. Anapoyaona hayo Dina anaamua kutoka kuwatafuta, kuona kwamba mbona nasikia umbeambea huko, wanasema ubuyu, mbona ninasikia sikia hehehe ayui, anasikia huko nje, akatamani. Kuna watu wanatamani wawe kama watu wa nje, wa maisha yao yawe kama ya nje, wanaposikia mabinti wa nchi wanayoyafanya. Lakini katika Timotheo wa pili 3 fungu lile la 4, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda nani?
Wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Mungu.
Mungu. Anasa zimejaa wenye kujivuna. Kuna watu wanajivuna, wenye viburi. Kuna watu hapo wanasema, yani anataka abembelezwe ili aimbe. Alafu hapo mnataka kwenda kwenye safari fulani, yani mpaka alipiwe nauli. Wenye kupenda anasa kuliko kumpenda nani? Mungu. Yani wanaona tamaa za dunia hii ndizo zinazowastahili na ndizo ambazo zinawafaa.
Lakini jambo lingine, kuna jambo moja ambalo linaonekana kwa watu ambao wanaitwa ni watu wa mabinti wa nchi. Katika Isaya 57 fungu la 5 na la 6.
Anasema hivi: Ninyi mnaowasha tamaa zenu
Biblia inasemaje? Ninyi mnaowasha tamaa zenu kati ya mialoni,
kati ya mialoni, chini ya kila mti wenye majani mabichi,
chini ya kila mti wenye majani mabichi,
ninyi mnaoua watoto
ninyi mnaoua watoto mabondeni,
mabondeni, chini ya mianya ya majabali,
chini ya mianya ya majabali, sehemu yako ikatika makokoto ya bonde, hayo ndiyo kura yako.
sehemu yako i katika makokoto ya bonde, hayo ndiyo kura yako. Umeyamwagia hayo sadaka ya kinywaji, umeyatolea sadaka ya unga, sadaka ya unga.
Umeyamwagia hayo sadaka ya kinywaji, umeyatolea nini? Sadaka ya unga.
Je, niwe radhi na mambo hayo?
Je, Bwana anasema awe radhi na mambo hayo. Na nitalirudia hili tena, nimelirudia. Leo hii pamekuwa na kutoa mimba. Mabinti wengi wanatoa mimba, na wengine wazazi ndio wanao washauri. Kuna mabinti, kuna wabibi wako hapa ni maarufu wa kutoa hizo mimba. Kuna mabinti wako hapa wametoa hizo mimba. Kuna mama yuko hapa alishauri mwanaye atoe mimba. Kuna mama yuko hapa na yeye alitoa mimba. Kuna binti yuko hapa na yeye alitoa mimba. Kuna kijana yuko hapa alitoa hela yake mfukoni, mimba ikatolewe. Kuna baba ananitazama hapa ambaye naye alishauri na kutoa fedha ili binti yake akatoe mimba. Ipo siku wimbo utaimbwa. Na ninarudia kwamba sijui ile siku Yesu akirudi kama mpaka zile mimba zilizotolewa zitafufuliwa, na kama je zitafufuliwa watakapokabidhiwa wazazi wa hawa watoto. Kumbuka, huenda kilikuwa hakijakuwa ni kimjusi mjusi. Ambiwa, mama, chukua mwanao, baba, mwanao huyu. Naye anasema baba, mama. Mungu anasema niwe radhi na mambo haya, niwe radhi na mambo haya. Ipo siku inakuja watu ambayo mambo hayakutakiwa yatajwe kati ya wana wa Mungu, kati ya wana wa Yakobo, kati ya mabinti za Yakobo, kati ya wana wa Yakobo, kati ya wana wa Mungu, yanatajwa leo hii. Bwana anasema awe radhi na mambo haya. Kuna vyoo leo hii ni makaburi yasiyo rasmi. Leo kuna mitaro mingi ni makaburi yasiyo rasmi. Leo kuna mifuko ya plastiki mingi ambayo imekuwa ni makaburi. Yapo hayo. Sikiliza nikwambie, mabinti wanatamani kuwa kama mabinti wa nini? Na vijana wanatamani kuwa kama watu wa nchi. Lakini pia jambo lingine, matumizi yasiyofaa. Warumi 1 fungu la 27.
Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao
Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu,
za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili
hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo
Wanaume nao vivyo hivyo
waliacha matumizi ya mke
waliyaacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa,
ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa,
wanaume wakiyatenda yasiyopasa,
wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu,
wakapata nafsini mwao malipo ya nini?
ya upotevu yaliyo ya haki yao, haki yao.
Ya upotevu, yaliyo ya nini? Ya haki yao. Leo hii mabinti wa nchi, watu wametamani kuwa kama mabinti wa nchi. Leo hii ndani ya kanisa wapo ambao wanatajwa ni mashoga. Sisemi yule dada au yule mama anayesema shoga yangu. Hii wana tabia za kishoga.
Mwanaume ambaye amegeuzwa kuwa kama mwanamke. Lakini wengine wamebadili matumizi, wanawake zao wanageuzwa maumbile ambayo hayakutajwa. Kuna ndoa zingine ziko hivyo, wapo hivyo mabinti wa nchi. Kuna wengine wanafanya hivyo kwenye ndoa zao. Lakini tuangalie Biblia inasemaje katika Walawi 18:22 na 23.
Inasema hivi: Usilale na mwanamume
Inasemaje? Usilale na mwanamume
mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo.
mfano wa kulala na mwanamke ni machukizo.
Wala usilale na mnyama yoyote
Wala usilale na mnyama yoyote
ili kujitia unajisi wake,
ili kujitia unajisi naye wake.
Wala mwanamke
Wala mwanamke
asisima
soma. Wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama ili kulala naye Ni uchafuko.
ili kulala naye ni uchafuko.
20:13.
Anasema hivi:
Anasemaje? Biblia inasemaje?
Tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume
Tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume
kama alalavyo na mtu mke,
kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo,
wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa.
Hakika watafanya nini?
Watauawa.
Watauawa.
Damu yao itakuwa juu yao.
Damu yao Itakuwa juu yao.
Nyama yoyote
Akimkaribia mnyama yoyote na kulala pamoja naye,
na kulala pamoja naye, mtamuua huyo
nitamuua huyo
mwanamke
mke huyo atauawa.
na mnyama pia, hakika watauawa.
Wote watauawa.
Damu yao itakuwa ni juu yao.
Damu yao itakuwa ni nini?
Ni juu yao.
Juu yao. Watu wanatamani kuwa kama wana wa nchi, mabinti wa nchi. Desturi na tabia ambazo walikuwa nazo watu nao leo hii wametamani. Lakini jambo lingine, jambo la sita, uchawi na ushirikina. Walawi 19.
Msiwaendee wenye pepo
Msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwatafute ili kutiwa unajisi na wao.
wala wachawi, msiwatafute ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. 26.
26. Anasema hivi: Na mtu yule atakayewaendea wenye pepo
Anasemaje? Na mtu yule atakayewaendea wenye pepo na wachawi
na wachawi ili kuzini pamoja nao,
ili kuzini pamoja nao,
nitakaza uso wangu juu ya mtu yule,
nitakaza uso wangu juu ya mtu yule, nitamtenga na watu wake.
nitamtenga na watu wake.
Biblia iko wazi kwamba hao watu watafanya nini? Watu ambao wanatakiwa waitwe Wakristo, Wakristo ambao wanatakiwa walitaje jina la Mungu, Wakristo ambao wametakiwa watembee katika sheria za Mungu, wameacha, wametoka nje na kwenda kuwa kama wana wa nchi. Wamekwenda wanataka kuwa kama mabinti wa nchi. Huko nje hakuna amani. Huko nje wapo wazinzi, huko nje wapo washirikina. Yaani wanatamani maisha ambayo sio yanayotakiwa ya watakatifu wa kwenda mbinguni. Mabinti wengi wanataka wavae vimini sketi, watembee mbele ili watembee waonekane, wajiuze. Maana kama unaonyesha mapaja yako ni kujiuza. Najua unaweza ukashangaa wengine mmevaa hivi vizuri kwa sababu mmevaa uniform ya kwaya. Lakini mkivaa za kwenu ni binti za nchi. Binti za nchi. Watu wanayatamani. Kuna watu wapo kanisani. Nataka niwaambie, mabinti wengi walioko kanisani na vijana wengi walioko kanisani, wanapokuwa kanisani ni waaminifu na ni watakatifu. Wanapokwenda kwenye vyuo ni wake za watu na wanaume wa watu. Watu wengi walioko kwenye vyuo ndivyo walivyo. Baba, unajua mtoto yuko shuleni, Lakini kumbe ni mke wa mtu. Unajisifia. Lakini sikiliza nikuambie, wapo watu wanataka wawe kama binti za nchi kwa ajili ya uimbaji. Watu wanatamani leo wacheze, wanatamani leo wanengue, watu wanatamani leo wakatike, watu leo wanatamani wapige waimbe ambavyo sivyo maandiko yanavyosema. Hata hivyo uimbaji unaotakiwa ndani ya maandiko leo watu hawaupendi. Watu wanatamani wasikie sikie michezo chezo huko. Wanaposikia kelele kelele huko nje wanatamani na wao watoke, kama Dina ambavyo alitamani atoke, na alipotoka akakutana na Shekem, binti kijana huyu wa mji huu wa Shekem. Alipokutana naye akalala naye, naye akatia unajisi kwa taifa la Mungu. Naye yule kijana, nataka tumalizie, yule kijana akatoka. Hebu nenda kabla sijafika hapo. Yule kijana akamwambia baba yake, ninataka huyu binti awe mke wangu. Wakaenda kwa Yakobo. Walipoenda kwa Yakobo, alipopata taarifa hizi, alihuzunika sana, aliumia sana, maana mtoto wake ametiwa unajisi. Na ndipo vijana wake waliposikia, wakaja wakakimbia. Walipokuja nyumbani, wakasikia taarifa zile, wakafanya mapatano kwa hila. Wakafanya mapatano kwa hila. Kuna wakati kwa ajili ya kujichangamanisha na mabinti za nchi umesababisha kuleta vita nyumbani, umesababisha kuleta vita kwa kanisa la Mungu. Kuna watu wanatamani wakiimba kwenye kanisa waimbe mapambio na wacheze. Kuna watu wanatamani wanaposikia watu wanaanza kusema kanisa hili halina maombezi, kanisa hili halina maombezi. Hivi unajua yale maombezi yanavyokuwa? Mtu anakuja tu anataka aombe atakavyo. Mtu anaomba atakavyo. Hakuna neno la Mungu lolote watu wanaolishwa. Wanaambiwa tu ni wakati wa kubarikiwa. Ni wakati wa kubarikiwa. Kanisa nasi tunataka wakati wa kubarikiwa. Watu wanataka wafanikiwe, lakini hawajaona uchungu wa kutembea. Unataka tu upate milioni wakati hujaifanyia kazi. Kuna watu wanataka maisha ya rahisi. Hauwezi ukashinda vita kama hujajifunza kutumia silaha. Na ndiyo maana watu hawataki kuambiwa maonyo. Ni lazima maonyo yapite ili ufinywe pale ulie, na unapolia ili ufae. Halo, ili uelezwe ukweli. Ukweli ukiufahamu upate kupona. Kuna watu wanatamani kuwa kama wana mabinti wa nini? Wa nchi. Alipofika kwa baba, walipofika wakapatana ndugu wawili. Katika kitabu kile cha Mwanzo 34 fungu lile la 24.
34:26 anasema hivi: Wakawaua Hamori.
Anasemaje? Wakawaua. Hebu anzia fungu la 24.
24. Wakawasikia Hamori
Wakawafikia Hamori na Shekem mwanawe,
na Shekem mwanawe, wote watokao katika lango la mji wake,
wote watokao katika lango lake. Waliwaambia kwamba watahiriwe ili waoane.
Wakatahiriwa kila mwanamume, wote watokao katika lango la mji wake.
Wakatahiriwa kila mwanamume,
Ikawa siku ya tatu,
Ikawa siku ya tatu,
walipokuwa wakiumwa sana,
walipokuwa katika maumivu,
wana wawili wa Yakobo,
wana wawili wa Yakobo, Simon na Lawi,
Simeon na Lawi, nduguze Dina,
nduguze Dina,
wakatwaa kila mtu upanga wake,
wakatwaa kila mtu upanga wake,
wakaujia mji kwa ujasiri,
wakajia mji kwa ujasiri,
kwa ujasiri, wakawaua waume wote
wakawaua waume wote
Wakawaua Hamori
Wakamua Hamori na Shekemu mwanawe
na Shekemu kwa makali ya upanga.
Kwa makali ya nini?
Ya upanga. Wakamtwaa Dina katika nyumba ya Shekemu,
Wakamtwaa Dina katika nyumba ya Shekemu, Wakatoka.
wakatoka.
Kuna wakati Dina ambaye alitakiwa abakie nyumbani amesababisha mauaji kwa ndugu zake, amesababisha ndugu zake wakaenda kuua, akasababisha wanaume wa watu wote wakauawa, kwa sababu alitoka akaenda kuwatazama mabinti wa nchi. Huenda unawatazama mabinti wa nchi katika uvaaji wa milegezo, huenda unawatazama mabinti wa nchi katika nyimbo. Leo kuna nyimbo hapa zikipigwa, nisiguse zaidi, maana huenda tutafikia katika somo lake. Ngono, nyimbo zinapopigwa zinaamsha watu wengi kuanza kufanya ngono kwa ajili ya midundo ambayo inawachochea kuamsha hisia zao. Watu wanatamani kuwa kama binti za nchi, lakini mwisho wa binti za nchi unakuwaje? Katika Ufunuo 21 lile fungu la ngapi? La 8.
Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu
Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waoga wote sehemu yao
na waoga wote sehemu yao katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti.
Ni katika lile ziwa liwakalo moto na nini?
Na kibiriti. Hii mauti ya pili.
Mwisho. Hiyo ndiyo mauti ya pili. Mwisho wa wote ambao wamejichangamanisha, wamekuwa wana wa watu, wana wa Mungu au wana wa Yakobo, wameitwa Wakristo, ambao wanajichangamanisha na mataifa, ambao wameitwa kwa jina la Kristo, ambao wameitwa kwa jina la Yesu, ambao wameishi kama wa mataifa, ambao wameishi kama wana wa nchi, ambao wameishi, ambao wameacha kubakia katika nchi ya Kanaani, katika nchi ya Israeli, nao wameenda Timna, nao ambao wameenda Ufilistini, wameenda kukutana na Delila. Mwisho wao ni mauti. Mwisho wao ni mauti. Katika jioni ya leo, hebu wanakwaya jioni muimbe tena ule wimbo. Katika jioni ya leo, mimi ninatamani Yesu nibadilike, nisifike hatua mpaka ndugu zangu waamue kuua ili nipate kukombolewa. Unasema Yesu nibadilishe. Simama kwa miguu yako. Kwaya, karibuni. Sema Yesu nibadilishe. Sema Yesu nibadilishe. Lakini naitisha wito wa pekee. Kama unasema kwamba Yesu, nahitaji msaada na nguvu zako za zaidi, piga hatua mbele, piga hatua mbele. Wasema bila wewe siwezi, pasipo msaada wako siwezi. Piga hatua mbele, piga hatua mbele, piga hatua mbele, piga hatua mbele. Lakini naitisha wito wa pekee pia kwa wale ambao walijitoa kwa ubatizo, lakini wanajitoa tena. Huenda hukujitoa jana, lakini huenda ulijitoa jana, unasema nataka na mimi nibatizwe. Wakati pasta anakuja hapa mbele, lakini pia wanakwaya wa kwaya ya Kabuku wanapokuja kuwapokea hawa waliojitoa jana na ambao wanajitoa sasa hivi, wanasema tunahitaji tujitoe kwa ubatizo, sogeni mbele. Wanakwaya pamoja na pasta watawashika mikono mnapokuja mbele. Njoo mbele, unasema kwamba nahitaji nibatizwe, sogea mbele. Ulitoka jana na leo tena unatoka, unasema nataka na leo nitoke. Piga hatua mbele. Wale waliosema wanahitaji kubatizwa walijitoa jana, lakini wanataka tena wasogee mbele. Au mwingine hukujitoa jana, unahitaji tena ujitoe na wewe leo. Piga hatua mbele. Uko wapi? Wale waliojitoa jana, na wengine huenda upo katikati, unasema nahitaji nijitoe. Sogea mbele. Mungu akubariki binti. Mungu akubariki binti. Sasa pokea watu hao, na wanakwaya wanaweza kuwapokea. Binti.
Barikiwa sana, barikiwa sana, barikiwa sana kijana, barikiwa sana. Mungu akubariki. Huenda yupo mwingine naye anasema nimekuwa kama binti wa nchi, matendo yangu yamekuwa kama binti wa nchi, nami ninahitaji Yesu nisogee mbele. Sogea mbele, wanakwaya watakupokea, lakini pia pasta atakupokea hapa. Wanakwaya ni wahubiri wanaofanya kazi. Sogea mbele, huenda upo mbali, huenda unasikia sauti ukiwa mbali, umeenda Timna, umeenda umekuwa kama Samson, na unasema ninahitaji nisije nikaangamia nikiwa Ufilistini, ninahitaji nirudi nyumbani. Piga hatua mbele, usiogope. Kama anaogopa, mshike mkono, njoo naye mbele. Mungu awabariki sana. Je, yupo mwingine? Piga hatua mbele, usihofu. Piga hatua mbele. Yesu anakuita, ni wito wako, unaweza usipate nafasi tena. Piga hatua mbele. Je, yupo mwingine? Bado baba ananiambia yupo mwingine. Kama upo katikati, ulikuwa umeanguka katika dhambi fulani au hujabatizwa, piga hatua mbele. Nafasi ni ya kwako. Una miaka 12 kuendelea, unajitambua na unasema nataka nisogee mbele. Piga hatua mbele. Njoo, wito ni wa kwako. Usisubiri mpaka mzazi akwambie. Piga hatua mbele, maana wito ni wa kwako. Mzazi wako hawezi kukupeleka mbinguni. Sogea mbele, piga hatua mbele, sogea mbele. Wito ni wako. Yesu anakuita, anasema utoke kwa binti za nchi. Una miaka 12 kuendelea, unajitambua. Sogea mbele, njoo, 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 barikiwa, njoo, sogea mbele, sogea mbele. Kama unahitaji kubatizwa, una umri unaofaa kubatizwa, njoo, njoo, sogea mbele, usihofu, piga hatua mbele, njoo mbele, njoo mbele. Una umri unaofaa kubatizwa, piga hatua mbele, njoo, wito ni wa kwako. Wewe usipate nafasi tena, wewe usipate nafasi tena, wewe usisikie nafasi tena, wewe ni kambi liwe la mwisho kwako. Piga hatua mbele. Je, upo? Sogea mbele, piga hatua mbele, piga hatua mbele, njoo, njoo. Mungu akubariki sana. Je, yupo aliyesalia? Kama umesalia, piga hatua mbele, usihofu. Kama umesalia, njoo mbele. Kama anashindwa kupita, mshike mkono, njoo naye mbele, njoo mbele. Kama anaogopa, mshike mkono, njoo naye mbele, njoo naye mbele. Huenda anaogopa, njoo naye mbele. Pasta ataomba naye. Huenda anaogopa, mlete mbele. Mungu awabariki sana.
Samsoni kateseka alipotoa siri yake, katobolewa macho na nguvu zikamwishia. Shetani leo kama Delila anatunyemelea, tushike Yesu nguzo, ushindi tutapata. Samsoni kateseka alipotoa siri yake, katobolewa macho na nguvu zikamwishia. Shetani leo kama Delila anatunyemelea, tushike Yesu nguzo, ushindi tutapata. Samsoni kateseka alipotoa siri yake, katobolewa macho na nguvu zikamwishia. Shetani leo kama Delila anatunyemelea, tushike Yesu nguzo, ushindi tutapata.